Mtazamaji wa TBC2, hii hapa tunaiita Kunani. E bwana, mimi ni Lady Anna Lulu, lakini mnaweza mkaniita Queen D Anne, na sikogo mwenyewe, niko na mwenzangu hapa.
Yeah. Mimi naitwa Haja The Voice. Karibu sana kwenye Kunani ya TBC2 live and direct kutoka maeneo ya TBC2.
Oya, kwani upupu umeitupia wapi?
Ah, sasa unajua ukiwa ushuani maneno kama haya upupu unayaacha unajua. Usinipotezee bahati mwanangu.
Nasikia unajiita upupu wa shawasha. Sasa nashangaa leo unajipa majina mazuri mazuri vipi?
Ah, sasa inategemea na location iliyokuwepo. Wewe unaona watoto wazungu kibao rafiki yangu. Alafu unakuja unaniambia mimi naitwa upupu. Hey, come on.
Lakini siku ya leo nakuona kama vile una maumbea mengi sana.
Mimi na mastori, umbea kazi yako wewe mama.
Japokuwa
Mimi na mastori kibao kutokea Bongo mpaka Unyamwezini, au sio?
Kikubwa tu mimi ningependa kuwaambia watazamaji wa TBC2, yes, ni kwamba tu wale wapenzi walioenda honeymoon sasa tumerudi.
Yeah. Wapenzi ambao wameenda honeymoon tumerudi, na kama unakumbuka vizuri mwaka jana of course mwezi Agasti tulifunga zetu ndoa kipande cha TBC2 pale, mambo yakawa mengi na nini.
Yeah. Yeah.
So since kipindi kile watu waingie zao chocho, waingie zao honeymoon, hawakurudi tena. So kila mmoja anauliza what's happening na nini. So finally we here, au sio?
Yes, na kikubwa tu warembo wenzangu ningependa kuambia kwamba ukitaka kuwa na mwonekano mzuri, una harusi, una send off, unatafuta makeup artist.
Yeah.
Jamani, makeup artist ambaye anafanya vizuri sana hapa mjini ni Ama Beauty TZ. Hakika anawatendea haki sana mabinti. Hata wewe unaweza ukamleta wifi yangu, unasikia sasa hivi una mahusiano.
Wow. Mama, mbona kama unaniingilia kwenye mipaka? E bana, kuna noma. So Lulu anasema kwamba ukitaka kupendeza uwe na muonekano mzuri, mtoto wa kike mjanja, unavutia, unamwona?
Yes. Ama Beauty TZ. Hivyo ndo anapopatikanika huko mjini Instagram.
Yeah, so before tujaanza show, unajua unaweza ukajiuliza tuko sehemu fulani hivi Unyamwezini na nini au vipi hapa TBC2 kweli?
Yeah.
E bana.
Mbona kama haja upupu amekuwa nyuki? Vipi?
Mbona kama nyuki manyuki mengi nimeletwa huku jamani. Tuko mbali sana, tuko kipande cha Masaki. Hapa ni Alhan Cafe and Restaurant. Yes, so ni sehemu sahihi sana kwa washikaji ambao wako kipande hiki hapa, ama hata kama uko sehemu tofauti na Dar es Salaam unaweza ukasogea hapa kwa ajili ya kupata msosi mkali na nini, majuisi.
Yes.
Wewe kama uko na bebe yako kali, hizi ndio sehemu zenyewe. Unampelekaje mtu Buza kwa Ulenge babu? Sio kwamba ni kubaya, lakini kuna unajua kuna nani, kuna status fulani hivi.
Hapo Yeah.
Hasa ile first date mara ya kwanza ile. Njoo hapa mpango mzima, yani pa Kinyamwezi kinoma kama ambavyo unaona pana watu.
Sema sehemu nyingi sana ambazo ni za kinyamwezi nyamwezi kuna kuwaga na vitu fulani hivi very unique. Kwa mfano hapo kuna binti anaweza kaa anajiuliza from up to down, mbona Lulu amewaka sana, nywele nini, unajua mambo ndo kama haya.
Yeah. Angalia lisije likavuka moja kwa moja. Na kutahadharisha by the way.
Beautify Saloon wanakuambia wanakufanyia aina zote za extension.
Yeah.
Napozungumzia extension, extension. Ha? Extension ni wigi lakini linashonewa mzee baba.
Okay.
Kwa hapa hata likitokea lolote chochote kitu nimekufumania nikavutwa, yani ni hivi tu.
Kwenye purukushani labda kwenye daladala la nani mtongani kwenu kule bwana mtongani limenasa bado unalo, unataka kutuambia.
Sasa unaniazili kwamba hata Bolt nashindwa kulipia. Unahisi hata Bolt mimi nashindwa kulipia?
So nywele zinapatikana wapi?
Bwana, mambo mazuri kama haya ya nywele unayapata kwa Beautify Saloon. Yuko mitaa Mwananyamala hapo.
Yeah.
Ya, baadaye nitawatajia mawasiliano yake.
Okay.
Lakini sasa naomba sijui nisimame au sijui niongee kwa kukaa, hata sijui nifanyaje. Hebu nishauri ndugu yangu.
Si umetoka Uturuki mama, simama.
Yaoya koa baba.
Ehe. Okay.
Mambo mazuri kama haya unajua unayapata wapi?
Hapana.
Nikupe habari. Mambo mazuri kama haya, unyama kama huu, kuvaa, kupendeza nini, unayapata kwa Dadio Clothing Store. Hivyo ndo anapopatikana mjini Instagram.
Oh yeah.
Na pale usije ukasema uende ukachague, pale ni nguo za kike tu.
Okay.
Yes, yani nguo za kike.
Sisi wanaume.
Mna maduka yenu, lakini Dadio kawachagua watoto wa kike tu.
Okay. Yeah.
Na pia mbali na hayo mambo yote, mazagazaga yote, ni kwamba vitu vyake ni bei nyepesi sana Dadio.
So Dadio ndo mpango mzima.
Yes, Dadio ndo mpango mzima.
Kwa wanawake peke yake ama?
Hiyo ni kwa wanawake tu.
Okay.
Yes, wanawake piskali nini, maslay queen pale, habari zenu zipo.
Yeah.
Yes, so hata demu wako nilimwona ni slay queen vibaya.
Sawa. Oa, hizo stories za demu wangu unazitoa wapi?
Mpeleke.
Mbona unanikomalia kinoma yani?
Hapana.
Usiseme kwamba nakuharibia shughuli, naharibu soko. Ila si tumeoana mimi na wewe jamani.
Basi haina noma bana, kwa Daddy ndo mpango mzima, so sogea pale upate vitu vikali kwa watoto wa kike wanapendeza town.
Yeah.
So kama unajiuliza mbona shoga yangu, nyinyi mnaitanaga mashoga mashoga na nini?
Yes.
Mbona kama anawaka sana hivi na nini, basi jua tu Daddy ndo mpango mzima, so sogea upate mpango mzima, au sio bana?
Yeah.
Acha tu count down stories zote ambazo tumeziandaa all over the week, au sio bana?
Yes.
Tunaanza na story gani mama?
E bwana, stori ya kwanza ambayo mimi ningependa kuanza nayo ni
Mbona kikohozi tena?
ya hapo najua utakuwa ushanielewa. E bwana, ni Harmonize. Kuna tukio kalifanya, alienda mjini hapo mjini kati Kigali, ndani ya yes.
Yeah, Rwanda sasa unazungumza, yeah.
Kigali ndo mji wao mkuu, nauzungumzia mji mkuu wa Kigali.
Yeah, sure.
Alienda pale kufanyiwa interview. Yes, alipofanyiwa interview, katika interview zake pakupaku na hapa na pale, akamuombea msamaha Diamond Platnumz.
Mbona pako pako? Hiyo bana imekuwa big story in town, na hivi tunavyozungumza mpaka sasa hivi inawezekana Harmonize bado akawa kipande kile pale cha Kigali Rwanda, na moja kati ya vitu ambavyo vime take headline kwenye mitandao ni pamoja na hiyo story ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize kumuombea msamaha Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond kuna time alikuwa anaenda kufanya show pia kule, sijui umeelewa.
Yes. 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 Harmonize. Msamaha. Kwa kuto. Yeah. Yes, ndani ya ukumbi wa BK Arena pale Kigali.
Yeah, lakini for real, lakini haikufanyika kutokana na sababu ambazo yeye mwenyewe ziko nje ya uwezo wake.
Tarehe 23 Disemba ilikuwa. Yeah.
So kwa nini imekuwa story? Imekuwa story kwa sababu uhusiano wa Diamond na Harmonize hivi karibuni unazungumzwa kwamba hauko sawa.
Sema mimi vitu vingine naviona vimekaa kinafiki sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani kuna vitu tu nikivitizama upupu mimi naviona vimekaa kinafiki.
Wewe usikii? Hapa tuko Masaki, mimi naitwa Haja The Voice.
Haja.
The Voice.
Haja the Voice. Okay.
Yeah.
So Haja the Voice, mimi kuna vitu naviona kama vimekaa kinafiki, especially kama Harmonize kumuombea msamaha Diamond ni kitu ambacho kimetuachia mdomo wazi sana. Mara ya mwisho Harmonize alitupa maneno mengi sana kuhusiana na Diamond mpaka alipotoka WCB sijui nini. Sasa
Ile sasa inazungumzwa wakati yuko airport kipindi fulani, yeah, sure.
yes. Alimzungumzia sana Diamond katika harakati kama vile watu wengine waliona kama vile anamchafua, wengine wakaona
Lakini by the way unajua beef sometimes inaisha. Vitu vinakwenda sometimes but kwa hii sijui kama kweli, sina hakika kama masuala yameisha.
sasa ni alafu
Kuna kama kuna unafiki fulani kama ambavyo amesema Lidana Lulu huko ndani.
yes.
Unajua kuna wakati msanii ili uende ni lazima uzungumzwe kwenye midomo ya watu.
Yes.
So inawezekana labda Harmonize ametafuta tu hiyo fame ya kuzungumzwa na hizo stories za chini chini kwamba sasa hivi mtu mmoja kitrend mwingine anataka kumrudisha chini.
Sema
Unajua Diamond ametoa video yake mpya ya Tapita. Ndo big story talk of the town sasa hivi, umeelewa?
Yeah.
So wakati huo ndo Diamond, I mean Harmonize sasa ndo anafanya hiyo interview kwamba bana jamani naombeni tu kabla sijaondoka, ilikuwa mwisho wa interview, kabla sijaondoka naomba nimuombe msamaha brother Diamond na nini.
Sema Haja the Voice, mimi ngoja nikwambie kitu nikukatisha hapo.
Yeah.
Ikumbukwe kwamba, yani kitu cha kukumbuka ni kwamba Harmonize alipokuwa anafanyiwa interview na Rwanda TV ni kwamba hakumtaja direct Diamond, ila kuna sentensi aliiongea, na sisi sina mapaparazi kama unavyotujua kuchokonoa mambo.
Hivi hakumtaja Diamond ile?
Hakuitaja direct kwamba ni Diamond, ila sasa yule mtangazaji akamuuliza, mbona umezungumza hiyo statement, unamzungumzia Diamond? Sijui mmenielewa mpaka hapo.
Sasa mimi kipande nilichokiona
Na yeye akajibuje? Akasema yeah. Yani it means naomba naposema yeah, mnipandishe sura ya Harmonize, yeah.
Yeah.
So
By the way, video hiyo hapo unajua imetrend sana kwenye mitandao kutoka Rwanda.
yeah. Hebu tuoneshe kwanza hapo, tuone ilivyokuwa.
Yeah. Yes, yeah.
Thank you so much for your time, Mr. Konde Boy.
Thank you so much. But also, I just want to say this before I leave.
Yes.
You're all right.
My brother is supposed to have a show a few days or few weeks ago in Rwanda, and he didn't show up. I don't really know what was the problem, but I just want to take this opportunity on behalf of all Tanzanians to forgive him because, you know, life, you never know what happened. So I just want to call out to all Rwandese to forgive him. I know next time he'll make it. Let's take our East African music to the world.
You mean Diamond?
Of course.
Upupu.
Unaona, ngoja nikuulize, unaona unamuona ni real ama unaona kuna mieyusho pale?
Aka katoto nako karafiki sana.
Eh bana, tuachie maoni yako kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwenye mtandao wetu wa Instagram of course TBC2 Online.
Sema ila
Tuambie huo msamaha ambao ameomba Harmonize uko real ama kuna unafiki ndani yake?
ikumbukwe pia, ikumbukwe Haja the Voice Ni kipenzi sana sana cha Diamond. Na nikwambie tu kwamba Diamond anafuga nyoka, una hiyo habari?
Yes, ni kawaida.
Watu wengine sijui, ila Wabantu
Mbona wasanii wengi tu wengine mpaka wanafuga masimba huko rafiki yangu, ikawa nyoka.
Wabantu wanavyozungumza, sio mimi, si mimi, ila ni Wabantu wanavyosema ni kwamba wasikilize, wacha niwasilishe ya Wabantu.
Mimi sioni ajabu kiukweli, japokuwa stories ziko nyingi. Oh, sijui nini. Hey.
Wabantu wanasema kwamba Diamond labda ni ushirikina, maana kufuga nyoka, say mbwa tu ukifuga baadaye anakugeuka na kung'ata mwenyewe akiwa kichaki kimpanda.
Watu wanafuga. Yaani unajua issue ni kwamba
Just assume Diamond anafuga nyoka, lakini Haja the Voice mwenyewe anasema mimi naona kwamba somehow sawa ni unyama, lakini sasa Wabantu wanasema ushirikina.
wewe unataka kusemaje bwana? Awache hizo habari bwana. Kwanza mimi siamini ushirikina. Big shout out kwa Diamond Platnumz, ameachia chupa lake jipya yatapita namba 1 kwenye trending sasa hivi.
Au anataka au wewe mwenzetu una habari kwamba anataka kufungua na ni mbuga ya wanyama. Usikute huyu Haja the Voice anatuchora tu hapa, kumbe ana habari zote za Diamond kwamba anataka kufungua mbuga za wanyama na kaanza na chatu.
E bana, story ya kwanza hiyo hapo kutoka kwake Harmonize all the way kutoka Kigali, Rwanda.
Sasa
So story yetu ya kwanza kwenye Kunani.
Yeah.
Yeah. Tuko na story ya MC Pilipili, moja kati ya mafadha kwenye industry ya uchekeshaji comedy. Unazungumzia comedy sasa, na MC Pilipili ndo kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba ndo watu ambao of course ndo mtu ambaye ameanzisha stand up comedy kwa Tanzania. Inspiration ameipata kutoka 254 nchini Kenya.
Yeah.
Kuna mnyamwezi moja, kuna show moja inaitwa Churchill ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana East Africa, unazungumza sasa hiyo, au sio?
Yeah. Sana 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 sana.
So by that time yeye alikuwa inspired na hiyo show, akaamua ilete Bongo afanye stand up comedy.
Na ikafanya vizuri.
Imefanya vizuri kinoma.
Na usitake sasa kutuambia kwamba baada ya MC Pilipili kufanya hivyo ikaminspire na cheka tu, cheka tu.
Ndo sasa hiyo sasa. Baada ya huko watu wengine wakawa wamefuata. Sasa hivi pia kuna watu baki wanafanya vizuri.
Okay. Sema
Kuna mwanetu anaitwa Nalimi Joseph naye.
yes, yuko vizuri. Sema mimi sasa hivi nikiangalia kwenye tasnia ya uchekeshaji hapa Bongo, naona wenzetu yani sasa hivi tunajitahidi sana. Though mwanzo alianza nchini Kenya, lakini sasa hivi Tanzania na sisi tunaona kama vile tunaanza kuupiga mwingi. Au wewe unazungumziaje? Hebu tupe madini ya MC Pilipili naye ni vipi?
Yes. Kwenye upande wa stand up comedy sasa hivi tunafanya vizuri sana kinoma noma, na wote kwa shahidi.
Yes.
Unaona hata kuna hizo sasa hivi shows zinaanzishwa, watu wanalipia viingilio vikubwa, wadhamini wakubwa wanaweka mpunga wao humo.
Yes.
So hiyo inamaanisha kwamba iko kitu kimeenda kwa ukubwa wake. So MC Pilipili amezungumza kuhusiana na huo mchongo, tumsikilize juu ya kupata inspiration kutoka nje, na yeye anajitaja kama baba of course wa comedy stand up nchini Tanzania.
Mara nyingine huwa nasema mimi ni Nyerere wa hiyo UMC na hata hiyo stand up comedy actually. Yani zaidi kwenye UMC ule wa kizazi kipya na pia kwenye stand up comedy la kusimama na kufanya. Kwa sababu kuna picha nilikuwa naiona, umeona, ambayo nilikuwa nifanye, na ndio maana sasa hivi naiona jinsi wanavyofanya vijana kama au kina Garabina wengineo, jinsi ambavyo kwenye stand up comedy, kwenye watu baki unavyoona, ukiwaona hawa Cheka Tu na wengineo. Na hata ukienda kwenye Cheka Tu kuna vijana wangu wapo wengi. Hata kina Koi Mzungu hawa sisi tulikuwa tunafanya kabisa na nile zile za kuangalia watu, anakuja unamuona, unamwambia hapa fanya hivi, hapa hichi usifanye. Mtu kama Joel Master pia yule ambaye yuko kule, na pia ni kijana wangu tu ambaye ukiangalia kwenye mitandao, hata kwenye YouTube utamuona kwenye vitu vingi anafanya. Ukiangalia kama watu baki kina MC Kisori, na kwenye pale kuna vijana wangu wengine kadhaa kadhaa ambao ama waliniangalia wakaona inawezekana, alafu wakaamua wafanye, ama walinisikiliza, ama niliwapa stage wakafanya.
Yeah, so umemtazama MC Pilipili alichokizungumza kuhusiana na stand up comedy. So mabwana wadogo ambao wanakuja kwenye industry sasa hivi inabidi wamheshimu. Unajua kumekuwa na changamoto kidogo ya nidhamu kwa watoto wadogo, sijui umenielewa.
Yes. Lakini mimi upupu nachokijua ni kwamba nyuma ya mtu yoyote mwenye mafanikio, either awe mwanamke awe mwanaume, kuna mkono wa mtu tu lazima.
Hiyo lazima, huwezi kwenda peke yako.
Pilipili ana mkono wa nani? Wa mke wake, wajomba, mama au?
Mara ya kwanza anasema mama yake ndo mtu ambaye amempa power sana ya kufanya haya yote.
Oh, wow.
By the way, mama yake amefariki dunia, rest in peace. Marehemu mama yake ya.
Oh.
Na kuna wakati nimekuwa nikizungumza naye kuhusu na story ya mama yake, alikuwa analia, anataka kulia kabisa, mtazame hapo.
Mamangu mimi alikuwa ni mtu ambaye hata mostly ninapopata kitu hata ninachopenda nataka kumpigia simu nimwelezee. Kwa hivyo mostly
Pole sana.
hata nilivyoenda kama Makambako was very nice, was a very good place. Lakini sasa kwa sababu namba yake mimi bado sijaifuta, namba yake nayo, lakini haiwezi, hata ukipiga haiwezi kwenda, unajua, yeah.
You see, pole sana brother.
Yes, na nikwambie tu Pupu ni kwamba hakuna watu wanajua kusapoti watoto kama mama.
Ah, mzee. Eti mzee tena.
Yaani mama oh, anyways ni sawa tu. Kwa sababu na hii makeup nini basi unaniona mimi tena kiazi tu hapa.
No, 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 yeah.
Yes, hakuna watu wanajua kusapoti vizuri kama mama. Mama ni mtu ambaye anaweza kukufuta machozi. Mama ni mtu ambaye ukitaka ku drop down anaweza kukunyanyua.
Yeah, sure.
Yaani mama ni mtu wa tofauti wa kuzungumziwa kwa mapana mazito sana. Nikisema nianze kudadavua hapa mama ni ana thamani kiasi gani, hatutomaliza na sasa hivi.
Sawa, sasa MC Pilipili ukiachana hivyo ni moja ya watu ambao sasa ana ndoto ya kuwa na kanisa lake.
Yes. Wow. Ila jamani, hebu tulijadili hili swala.
Umeona sasa utakuleta utani kwenye mambo ya Mungu.
Kweli anataka kuanzisha kanisa.
Mbona Masanja analo? Na anasema kwamba moja ya washikaji zake wakubwa ni Masanja. Kwa hiyo wakati wanafungua makanisa ni watu ambao walikuwa wanawasiliana na of course kushauriana.
Sema Wabantu, sio mimi.
Ehe.
Wabantu.
Usiwazingizie watu bana wewe.
Wabantu wanasema haya maisha sasa hivi bwana hayako serious, kwa sababu unakuta waigizaji wengi sana wanafungua sana mambo ya makanisa.
Wewe sema wewe.
Kuna yule kijana mmoja alikuwa anacheza sana Bongo Movie na kina Kanumba, alikuwa anaigizaga kama pastor. Yes, sasa hivi ana kanisa lake na waumini wapo kutosha. Haya sasa akaja Masanja.
By the way, kanisa lake linafanya vizuri sana, yeah?
Yes, haya akaja Masanja. Masanja naye anafanya vizuri. Anafukuzana na kina Mwamposa huko akina nani.
Yeah.
Sasa hivi usiniambie na Pilipili.
Pilipili bana anakuja na kanisa na jamaa yuko very serious. Ni mtu wa Mungu sana pia.
Okay.
Ehe, so nilizungumza naye, mimi nilimuuliza MC Pilipili masuala ya kuanzisha kanisa haya.
Yeah.
Mbona kama kuna stories na watu wanasema bwana uongo umekuwa mwingi na ukiachana hivyo mnafuata maslahi, yani kwamba kuna malipo fulani watu wanayapata.
Of course. Na hapo ndio Wabantu wanapozungumzia.
Sasa Pilipili amejibu kuhusu hili.
Aha, hebu tukatizame.
Wapo wengi ambao wanasema bwana wewe tapeli, umeone, au mtu mwingine anasema umekuja kupiga hela. Although kupiga hela si jambo baya, si jambo baya, si jambo baya, kwa sababu ndio main concept ya mtu yoyote yule anayefanya. Lakini mimi nilikuwa na huo wito tofauti, yani nilikuwa na huo wito wa kufanya kazi ya Mungu since then, na nimekuwa nasimama na kuhubiri, nafundisha, naombea watu ni toka kipindi hicho. Nimeenda vijijini huko Dodoma, nimeshafanya sana, na katika maisha yangu nafikiri nimehubiri na kuchekesha watu zaidi, umeona, ya kitu kingine chochote, na kuwa MC.
Haya, tumtakie tu kila la heri Pilipili, si ndivyo?
Sure.
Alafu wanaotoboaga wanakuwaga na majina ya ajabu, Pilipili, Upupu, yani
Mwenyewe alizungumza, alisema kwamba bana jina mfano la Pilipili alipata shida sana kulikubali before kwa sababu alikuwa anajicompare na jina kama la Diamond Platnumz by that time.
Diamond.
Na Pilipili kitu gani hiki? Unanielewa sijui?
Pilipili manga, pilipili mtama, yani haelewi.
Pilipili kichaa ama vipi?
Wewe nawe upupu pupu nini, unawasha wapi?
Tupe story nyingine, achana na Pilipili kwanza.
Unawasha wapi? Anyways, jamani tukija moja kwa moja kwa nipo nyonyo, nipo titi.
Ah, umejaa tele.
Nalishwa vinono, niko fit.
Noma sana.
Bwana Sarafina, mwimba muziki anayefanya vizuri sana hapa Bongo, amesainishwa rasmi kabisa mkataba katika kampuni inayosambaza muziki hapa Afrika.
Okay.
Inaitwa Ziki. So ni kitu ambacho watu wengi especially Wabantu wa huku Tanzania TZ wamebaki mdomo wazi kwamba ameacha huku nani ngapi, lebo ngapi, Wasafi, sijui hiyo nini inaitwa Princess naye kaanzisha lebo yake Konde Gang, ameenda South Africa, mtoto kaingia Ziki Media.
Lebo ngapi ama? Konde Gang. Iko South Africa sio?
Yeah, of course.
Yeah, so ngoja kwanza. Watu wasijaji sana kuhusu kwa nini anatoka Bongo anaenda kusainiwa South Africa. Sio peke yake.
Kwa nini?
Tumemwona Rayvanny juzi tu hapo mwaka jana mwishoni kamwaga wino na Zik Media na imekuwa big story in town.
Yeah. Wow.
Lakini vile vile tunamwona mtu kama Lunya amesainiwa na Sony South Africa pia, sijui umeelewa.
Ningetaka kujua kwa hapa Tanzania kuna msanii yote wa kike ambaye alishawahi kusainiwa kwa nje maybe?
Vanessa Mdee aliwahi kusainiwa pia na Sony.
By that time kipindi hicho.
Wow. Sema yani watu wengi wanasema kama Fina anaiga swaga za Vanessa Mdee mpaka Nyayo anazifuata mule mule.
Sasa hiyo tutakuja kuizungumza, lakini kwenye upande wa kusainiwa kwenye recording label sio mchongo kabisa.
Yes.
Watu wanaangalia maslahi.
Yeah.
Na kwa mfano lebo kama ya Ziiki Media ni inatajwa moja kati ya lebo ambazo zinalipa vizuri sana wasanii kwenye kazi zake.
Yes. Aha.
Hata ukimwangalia yule mwanadada nani, Abigail, anaitwa nani? Abigail.
Abigail.
Yes, Abigail yupo kule.
Abigail. Chami.
Ehe, mtazame wa Yellow Young Lunya, unakuta zile story, I mean zile video zao ni kali kinoma. So ni watu ambao wanawekeza sana pesa, wanafanya kazi nzuri.
Yes.
Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho mimi siwezi kushangaa na inabidi tuwe proud na hiki kitu ambacho kimetokea.
Na Sarafina, yeah.
Yeah.
Na Sarafina namuona ni binti ambaye kwa kweli anajitahidi, yani anajua kujitafuta. Hivi unanielewa?
Yeah, sure. Kwa sasa ni msanii ambaye amekuja vizuri, anafanya poa sana.
Yes. Yes, nimeona juzi ametoa ngoma na yule msanii wa nchini Kenya, Otile Brown,
Amefanya na Otile Brown, lakini sasa hivi pia na ngoma na Nay wa Mitego.
wameachiana na hiyo Mitego.
Yeah.
Ah, ndo ile nilionaga kuna picha zimevuma, mimi nikasema hii.
Hizi hapa hizi watu wapo kwenye mahusiano na nini, alafu kitengo chako hujui imekuwaje?
Oh, sasa mimi hizi picha, sikia nikwambie, hizi sikiza nikwambie, upupu unakuwasha.
Yeah.
Nikizitizama hizi picha vizuri, naona kama vile walikuwa wapo katika mahusiano, lakini hawa wasanii wanajua sana kutupay attention, unajua eh?
Yeah, sure.
Yaani watu tulianza kudisi wambea kama sisi hapa, vipi katoka huko kote kakimbilia kamwacha kwa Nay wa Mitego.
Kwamba inakuwaje hii na nini, yeah. No stories tu za town na nini, lakini sidhani kama ni watu ambao wana mahusiano.
Yes.
Kwa hiyo kwa story yako ya Sarafina, big shout kwa Sarafina, big shout kwa D Fighter, ndo amini of course manager wake ni mtu ambaye ana act vizuri sana na anampa mashavu makubwa sana.
Na. Yes. Wow.
Tumemwona kwenye makampeni tofauti anafanya. Ni mwanadada ambaye sasa hivi ndo ana of course ni kama vile yai hivi la bongo, tunaendelea kulichukua ili lifike mbali.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Lifike mbali, yani kizazi chetu kipya endelezi.
Yeah. Yeah, sure.
Yes. So story naona zimekuwa ni nyingi sana huko mjini Insta, lakini pia midomo ya Wabantu haiishi. Msije mkasema oh, alikuwa anatembea na Nay, tushai cancel hiyo.
Kwanza vibaya?
Eh?
Vibaya ni nini shida?
Sisi tunachosema ni kwamba tu atupe mziki, mengine abaki nayo mwenyewe. Atupe mziki.
No. Hata kama upo kwenye mahusiano ni mbaya. Mtu si yupo kwenye mahusiano yeye mwenyewe. Shida iko wapi? Mi binafsi mimi naona poa watu. Alafu nyie watu nyinyi acheni kuwafuatilia fuatilia fuatilia sana watu na makomenti yenu.
Tulisikia Haja The Voice naye ana mawasiliano mazuri sana na Sarafina.
E bana, asante sana.
Tutegemee makubwa.
Asante sana kwa hiyo story kutoka kwa Sarafina.
Tutegemee makubwa.
Imekuwa story kubwa sana na big shout, tumpongeze sana Sarafina kwa kusign hilo deal na Ziiki Media. Kama amefanya hivyo, tuamini kwamba atatupatia kazi back to back na kazi kali kinoma noma kutoka kwenye hiyo label, na iamini 100%.
Yes, natafanya vizuri.
Sure. E bana, tumetoka kuitazama story ya kwake Sarafina na umeona mapicha picha hapo, yuko akiwa na Nay wa Mitego. Stories zimekuwa nyingi kwenye mitandao, but no way, inabidi tu tuendelee mbele, au sio?
Yeah.
So story nyingine leo kubwa ni ya kwake Belle 9 Abel Nago Damian kutoka MORO Moro Town, homeboy mwenyewe kabisa, au sio bana?
Namba 9, namba chafu hiyo.
Namba 9, ukisikiliza story yake bana, jamaa ni no, Belle sio msanii ambaye ameaso sana kwenye industry.
Yeah. Tunaweza tukatoka machozi au? Yeah. Oh.
Yani ile boom bam ametoka.
Inaonekanika kama Belle 9 unamjua vizuri sana. Yaani kama vile mmetoka sehemu moja nini?
Mwanangu kinoma, yani kinoma. Si Morogoro moja hiyo tena. Kwa watu warefu huko mji Kasoro.
Mji kasoro bahari.
Yeah. So Belle 9 ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri sana by that time wakati anatoka na ngoma yake ya Nilipe Nisepe zile Masogange sijui au sio bana, Sumu ya Penzi.
Nilipe nisepe faster. Yes, yes.
So hicho ndo kipindi ambacho Diamond pia alikuwa kwenye peak naye anaenda. Kwa hiyo kuna wakati kulihusishwa story za nani mkali kati ya Diamond Platnumz pamoja na Belle 9.
Yeah. Yes. Na Belle 9.
Sijui umeelewa.
Yes, yes. Na watu wakasemaje? Wabantu, maana Wabantu mimi nawajua ehe.
Belle 9 of course watu wanasema Belle 9 ni msanii hatari sana.
Lakini
Sasa amekwama wapi?
tukiacha unafiki, huenda ikawa wakina Belle 9 kipindi kile ndo wanatoka toka, Diamond alikuwa bado hajaanza kusikika. Ienda inawezekana kwamba pia walikuwa wanatazamwa na Diamond kwamba natamani mimi siku moja nije kuwa kama Belle 9, au natamani siku moja nije kuwa kama Barnaba au mtu fulani. So hawa watu jamani ni masinia, sisi tunaitaga masinia.
Yeah.
Kwenye muziki sasa tunaita malegend.
Kwenye mziki maregent, yes, ni maregent wazuri sana ambao huenda hawa vizazi ambavyo sasa hivi tunaviona kama ni vimeshakuwa katika mziki vilikuwa vikiwatizama hawa vijana.
Yeah. Yeah. For sure.
So na sisi jamani, tuwatizame, tuwasapoti kazi zao. Kakupa habari gani Ubel naye?
Sasa Belle 9 bwana amejibu kuhusu hizi stories za kwamba inakuwaje inakuwaje, mbona kama Diamond amemzidi kete hivi, yaani amempita sehemu gani?
Yeah.
Alafu ukiachana hilo ni kwamba kuna wakati Belle 9 mwaka jana mwishoni pia aliwahi kutembelea WCB kwenye ile lebo. Kuna watu wakasema oh, stories zilikuwa nyingi sana, Belle 9 ni msanii mkubwa bwana, umeanza kutoka kabla ya Diamond, inaonekanaje tena unaenda kwa Diamond sijui kuomba ushauri sijui au unataka kusainiwa au unajishusha brandi na vitu kama hivyo.
Akavimba au yeah.
Belle 9 anazungumza.
Yeah.
Kwa bidii zake ameweza kufika hapo, cha msingi ni kumsupport. Tukianza kucompete na kucompare ndo haya mambo ya timu yataanza. Lakini mimi ninavyoona ni kwamba kila mtu ana type ya muziki wake, kila mtu ana watu wake na kila mtu ana market yake. Na nafasi kwenye sehemu ambazo amefika na yeye ana nafasi katika sehemu ambazo mimi nimefika. Na muziki wetu ni muziki aina mbili tofauti. Na hakuna tofauti kati yetu, zaidi tu ni levels. Tukubaliane kwamba kwa industry yetu, historia tokea zamani, tokea wazee wetu, brothers ambao walikuja wakaupeleka muziki ulipo, yeye pia ameupeleka muziki kule. Hicho ndio mimi ambacho nakiona.
Yes, ni Belle 9 nimetoka kumtazama akizungumza kuhusu hiki ambacho kinapigiwa kelele sana kwenye mitandao. Hatukumaliza hapo. Mchizi alizungumza pia kuhusu masuala ya Masumbwi, Mandonga. Oya uko vizuri wewe?
Njoo nikwambie, njoo nikwambie, njoo nikwambie. Njoo nikwambie.
Wewe nongoneze hapa nini?
Mambo ndo kama hayo, kulambana makozi nini nini. Ila mwanangu umekoma.
Bwana mtu kazi hapa.
So poa, usichukulie baridi barafu. So alimdokezeaje Mandonga?
So
Maana Mandonga mwanangu sana, unajua mimi
unajua Morogoro, kwanza Morogoro ni mji ambao una vipaji vingi sana.
Ah, sasa huyu nana sasa uhaya.
Hiyo ni ukubali ukatae. Mfano masuala ya masumbwi, Francis Cheka ametokea Morogoro. Twaha Kiduku sasa hivi ana trend sana huko pale Morogoro.
Alisemaje kuhusu Mandonga?
Mandonga mtu kazi huko Morogoro.
Sasa mbona Morogoro sana, Morogoro, Morogoro, twende hapo kwa Mandonga.
Sasa unajua Mandonga anamtaka sana mchezo wetu wa Tanga nani? Hassan Mwakinyo. Kupigana naye. Na Mwakinyo ameonekana anatukwepa sana watu wa Morogoro. Hata Twaha Kiduku kuna wakati watu bwana Twa pambana na Mwakinyo bwana. Mwakinyo akawa kama vile anaenda hivi na nini, ana misemo mingi, taarabu nyingi sana.
Lakini mimi kitu ambacho kiliniuma ni yule jamaa ambaye alipigana na Mandonga, yeye ndo alishinda, lakini alizungumziwa sana Mandonga. Ila saa nyingine kweli umji bila mbwembwe utoboi.
Mji bila mbwembwe huwezi kutoboa mwanangu. Kwa hiyo Belle 9 anatoa mtazamo wake yeye, nani mkali kwake yeye.
Umji unataka mbwembwe sana. Yeah.
Belle 9, nani mkali kati ya Mandonga, amini Mandonga tena. Da, kweli Mandonga mwaka wako wako.
Kakukaa kichwani wa Morogoro mwenzio, kisa ni wa Morogoro mwenzio. Anyways, sawa Yes.
Kati ya Twaha Kiduku pamoja na Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo.
Anatamani kutokea pambano na nini mtazamo wake kwenye hili?
Yes. Okay.
Kwangu mimi kiukweli boxing nadhani Twaha pia moja kati ya watu ambao wamenipa sana hamasa ya kufuatilia. Lakini zamani ndio ilikuwa ile mnaamka asubuhi mnaenda kuangalia Mike Tyson na nini. Lakini sio mchezo ambao labda naufuatilia na ujua sana. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ana nafasi yake, lakini sio mbaya pia kuonekana kila mtu anajitapa kwa sababu unajua ule ni mchezo ambao una asili hiyo.
Yeah.
Lakini kwangu mimi Twaha Kiduku is the best.
Halo, mimi ningependa tu tubaki hapo hapo kwenye masumbwi.
Mwanao Mandonga unataka kufanya nini?
Mandonga bwana, tulimuuliza swali la kizushi, una watoto wangapi? Hebu sikia alichokijibu hapo.
Hey bwana, mimi sio wawili na watoto 6 years. Yeah, na watoto 6.
Una watoto 6 years, watoto 6.
Yeah, watoto 6.
Msomi wewe lakini Mandonga.
Ah, from nowhere mimi shule sijaenda dadangu. Ila Mungu alichosaidia kipaji cha dunia tu, naweza kuongea lugha yoyote, naweza kuongea Viswahili vingi. Yeah.
Bana inaonekana Kiingereza.
Watoto.
Noma sana.
Wewe una watoto wangapi mwenzangu?
Watoto 6 years yo.
Wewe una watoto 3 years.
Noma sana. Bana kuna umuhimu pia ya hawa ma celebrity kujifunza lugha ya Kiingereza, unajua ni international language.
Yes, kwa sababu huyu Mwakinyo tumemwona ameenda nchi za nje. Angekuwa naye ndo hivyo 6 years ingekuwa shughuli patashika nguo kuchanika.
Yeah.
Kwa jamani, wewe kama unajijua una career fulani, make sure lugha inapanda, jiongeze, nenda hata English course jamani.
Jiongeze. Konde Boy sasa hivi anamwaga ungenge, tutafikiri kazaliwa nao, kumbe kajifunza.
Muongo bwana na wewe.
Wakina Rayvanny nini wanateleza na mayai.
Usitudanganye.
Serious, fuatilia story zao utajua. I swear.
Wanaongea Kiingereza kimenyooka kama cha kwako.
Kinoma noma, yani trust me.
Upupu leo na Kiingereza chako kitamu sana, nakipenda. So nakipenda Kiingereza chako. Anyways, Upupu, mimi ningependa tupande ndege, pande zetu ya Tanzania hapa, turuke zetu, si tuenda Hong Kong, si Bangkok, twende huko huko.
Yeah. E bana, sawa. Kama ambavyo amekwambia Leda na Lulu, tunaruka zetu, tunapaa kutoka area code 255 Bongoland Tanzania mpaka +1 nchini Marekani, au sio?
Yes. Mpaka huko One Plus huko. Yes.
So kwa taarifa yako sasa hivi kama unakutana na Kanye West, yuko zake misele, wewe paparazi au mpiga picha, mtu wa media, e bana, kaa naye mbali.
Mute.
Yaani
Unaweza ukalamba nani za uso ukachezea ndo ige
bamdogo alipofika sasa hivi anaweza akachomoa bomba akakuchapa nalo.
la kichwa.
Big story ni kwamba Kanye West kwanza amefunga ndoa ya kisirisiri.
Yes.
Umeona hivi karibuni na mwanamke wake fulani hivi, mwanamitindo mmoja wa moto huyo.
Yes.
Sijui umeelewa.
Achukuagi pisi mbovu.
Ehe.
Yes.
Sasa ile ndoa wakati anafunga Kanye West alikuwa ameplani iwe ndoa fulani ya siri.
Yeah.
Yaani hakuna media, hakuna mtu yoyote ambaye ata publish kwenye social media ama kwenye mastori kwa mablogs na nini.
Yes. Yoyote yale, yeah, okay.
Bahati mbaya sana kuna paparazi akapata mapicha hayo. Zikatumwa. Blow akatulia, unajua Blow akatulia, sema alimind akaona mbona kama mieyusho.
Wakina kunani hao? No, yani ilikuwa ni kama vile anaingia katika gari, yeye na mke wake walikuwa katika matembezi ya usiku ya hapa na pale, then akasikia chwa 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 chwa, afu mtu anaongea. Yani ile kwamba ndo ametoka honeymoon, honeymoon. Ah, sasa mbona
Lulu ulikuwepo. I say.
On your honeymoon, guys.
Stop, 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 stop. I don't even know what you just stop. Just stop.
All right.
Just stop.
I just want to congratulate on your honeymoon.
Bro, just stop. You got paparazzi. You understand? It's like the first stop. Just stop.
Yeah, but I'm in the alley.
Like I'm no, no, listen, bro.
Yeah.
It's like antagonistic.
No masala. So Kanye West wakati akamind baada ya kupigwa hizo picha akamute ya kuongea chochote.
akamind uongo.
Baadaye alikuwa na event ya mwanae North West, akamtambulisha kwa mama yake wa kambo, naye akaifanya kwa siri, picha zikavuja.
Yes.
Last time yuko pale nchini Marekani, alikuwa anatoka sehemu fulani, sijui kuna event alikuwa anaifanya. Sasa ametoka kwenye gari, anatoka kwenye hotel, anaingia kwenye gari,
Yes. Akiwa yuko na pisi yake pembeni.
aliitanguliza kwenye gari mapema sana, haikuwa inaonekana.
Okay. Okay. Okay.
So wakati anataka kuingia kwenye gari akakutana na paparazzi anamshoot.
Kunani? Ndio.
Sijui umeelewa. Ipo siku nyinyi mtapigwa mabomba nyinyi.
I say aliongea mpaka nasikia nani meupe akamtoka mdomoni.
Aliongea kinoma, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza akasema kwamba hataki kupigwa pigwa picha, na sometimes unajua mapaparazi hao wanamuongelea vibaya sana, sijui umeelewa.
Aliongea. Sitaki, mniache. Marufuku mara moja. Hataki. Sasa wewe ukienda nje huko ukutane naye ndugu yangu utapigwa ndoige ya kichwa.
Tofauti na mazuri yake, sijui na ukweli ni kwamba kwa mwaka jana mpaka mwaka huu of course upepo wa Kanye West umekaa kushoto kidogo, na unaelewa ameachana na mpenzi wake Kim Kardashian au mke wake so far.
Yes. Ila tu mimi nikwambie Upupu, haja the voice. Ni kwamba ikumbukwe kwamba Kanye West naye alikuwa na kanisa, alifungua naye kanisa. Mimi ndo nasema mambo siku hizi haya.
Yeah, Kanye alifungua kanisa au alikuwa na yeye alikuwa na nani, una event ya kuomba kumwabudu Mungu.
Yes.
Yani some sort kama kanisa lakini sio kanisa, ni kwaya.
Sema mimi
Yes, kwaya. Kanye West ana kwaya inaumwabudu Mungu.
anyways, lakini tofauti na mambo yake hayo anayoyafanya, mimi nimependa sana kile kitu cha kuiunganisha familia yake, kumkutanisha mtoto na mama wa kambo. Muige, nini? Iga vijana, muunganishe familia.
Sasa story ni kwamba wakati amemkutanisha ndio hivyo watu wakapiga picha. Kwa hiyo sasa siku ndo akawa anazungumza kwamba yeye hataki, na anaona pia sasa hivi demand yake kubwa sana kwenye social media au kwenye habari.
Okay.
Ukitaka kufanya kitu na Kanye West inabidi umlipe. Nimependa huyu mwandishi kiukweli, wakati anaongea na Kanye West alikuwa yuko very calm, yani alijishusha sana. Na hata Kanye West wakati anaongea naye, Kanye akasema kata hiyo story yako, akamwambia hamna shida, mimi nitakata kama utaniambia nisitishe, nisizungumze.
Okay.
Lakini inaonekana Kanye West yeye alikuwa anataka pia arekodi ili yale makavu yawafikie watu.
Yes.
Sijui umeelewa.
Kama utaki afu unataka hivi, unaelewa ile
Akamfuata baadaye akamwambia, au unataka nije nitoe kamera, nani nichukue kamera yako?
na huo uwezekano alikuwa nao kabisa.
How do you feel? Kanye sasa, when I come here and take your camera, how do you feel?
Basi Kiingereza cha Upupu iko.
You see me?
Kiingereza cha ndugu yangu Haja the Voice. Iko ndo Kiingereza chake nilichokuwa nakizungumzia.
Tuanze tukamsikilize Kanye West, yeah.
Twende tukaone hapo mara moja.
Like that's my thing. It's like you don't even know. Y'all just jump up on people like this, and it's just like
I apologize if I caused you trouble, and you told me to stop and I stopped.
The first time, do you know the first time I ever took medication, why I was? Because I got mad at paparazzi. They put me, you know what paparazzi it was?
I'm so sorry. No.
The same one that shot Britney.
No.
You know what I'm saying? My dad did photography for newspapers. You know what I'm saying? It has to be some kind of balance, some kind of conversation. I can't live in California and my life like I'm some type of caged animal to be judged, to be photographed.
No, I totally understand. And we respect you.
Yeah.
You told me to stop and I stopped.
No, I appreciate that, but who do you work for?
We love your music, your talent.
Which company?
I'm independent, but I upload to the media. I do.
But who's the media? The media doesn't have a right just to like, boom, pop up. We have no idea. You know what I'm saying? And then I don't have no say-so over the shot.
No, you did, because I stopped. I listened to you.
No, it's not just that. It's not just that. It's the entire media. Y'all find where we're at. Y'all take this photo. What percentage of the money do we get off of the photos?
On this one, probably not.
On which ones?
On
On none of them. For years and years.
your general PR, yes, you do, but I'm the wrong person to argue with you.
But who do you work with?
No, independent. I'm totally independent.
Who do you send?
E bwana, kutokea hapo mjini kati au naweza nikasema nchi za wenzetu huko rangi nyeupe.
Yeah.
Kanye West ndo kama hivyo aliyofanya. Ujumbe mmeupata mapapalazi wakina Kunani, sisi kama vile ametuingilia huko ametutokea huko. Anyways, jamani, kwa wale wanamtambua Asake, mwimbaji mzuri sana na ni maarufu sana huko nchini Nigeria.
Sasa unazungumzia Asake wa Nigeria au wa Tandale?
Ndo nimeenda hapo katika point.
I'm kidding.
Yes.
Yeah.
Mwimbaji maarufu sana huko nchini Nigeria, na hiyo iko wazi ni crush, yani Abby Chams anamcrush sana Asake, na hiyo nitamtaja crush wangu mbele ya safari huko.
Wewe vipi?
So sasa kuna nani kakwambia nakutaka wewe miwani ile.
Sikutaki.
So Asake ni crush wa Abby Chams. Abby Chams anamkubali sana ujamaa na anaomba tawe ni mwanaume wake, anatamani awe boyfriend wake. Sijui kama hizi habari Asake anazo, lakini pia ningependa tu kukudokezea au kushare na wewe mtazamaji wa TBC2 ndani ya kipindi chako pendwa cha Kunani. Hivi kuna katukio fulani Asake amekifanya cha kupigiwa dua na mashehe kama 6 7 hivi wamemzunguka, wanampa dua zake na neema.
Yeah.
Nyinyi mnaona liko sawa, while ana mambo fulani ambayo anayafanya kama vile kanyoa kiduku, sijui kafanya nini, kasuka, yes, mara kavaa sketi kama kaka yetu huku.
Kasuka misuko fulani hivi sasa hivi wanasuka watu wengi sana.
Mambo mengi sana meusi anayafanya, lakini tunamwona anaingiza tena na mambo ya dini na akiyaweka hadharani kabisa. So mimi nilikuwa natamani kujua, hebu kwanza tazama hiyo video hapo akiwa anapatiwa dua.
Oya. Mshikaji anapigwa dua na mashehe kibao, yani sijui umenielewa pale.
Yes. Ya sio poa. So
Ni story ambayo ime bust sana kwenye social media siku za hivi karibuni ilikuwa imepita. So sisi hapa tunachotaka kwako utupatie maoni juu ya hiki ambacho kinafanyika.
yes. Yes. Kwamba ikipoje. Hebu mtizame kwanza alafu nyinyi mtashusha maoni yenu hapo.
Kipoje, yani unaizungumziaje hiyo? Yeah.
لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أعوذ بكلمة الله التامة
التامة من شر ما خلق، أعوذ بالله بكلمة الله التامة من شر ما خلق، أعوذ بالله التامة من شر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا قوة إلا.
إلا ولا حول
Halo, sio poa. Mimi sijawahi kuona msanii hata wa nani tu hapo mbele mjini kati tu hapo kufanyiwa maombi hivyo.
Lakini unajua sometimes masuala ya imani, yani hakuna imani ya dini yoyote ambayo imekataza, yani inamwekea mtu mipaka kwamba wewe kwa sababu umenyoa, wewe kwa sababu umesuka, wewe kwa sababu una wigi
Basi uruhusiwi. Sasa wigi nini na wewe unaniharibia shughuli? Yeah.
usiende msikitini au usiende kanisani.
Huyu naye anapenda kuharibu shughuli, anapenda kuharibu shughuli. Lakini mimi kitu ambacho tu nimekisikia au Wabantu huko nje mlikuwa hamkijui ni kwamba Asake hilo sio jina lake, hilo ni jina la mama yake.
Unanielewa?
Kama nilivyosema, wakina mama waga na nguvu sana kwa watoto wao.
Sure.
Yes, so Asake hilo sio jina lake. Hebu Pupu tupe madini kidogo.
Bana, story ni kwamba kama ulikuwa hujui hilo, unamtaja tu Asake Asake na nini. Asake yeye hilo jina amechukua kwa mama yake mzazi kabisa. Yeye mwenyewe mchizi wetu jina lake anaitwa Ahmed.
Oh.
Ololade.
Yeah.
Si umeelewa?
Ahmed Olalade.
Ahmed Olalade kutoka Nigeria.
In short ni Kaislamu fulani hivi.
Na jina safi kabisa la Kiislamu. Na ndio maana nafikiri umeona zile dua na nini.
Yeah. Ahmed, bana Ahmed.
Bwana Ahmed. So Bwana Ahmed ndo kitu ambacho amekifanya hicho, na wewe utatuambia.
Yes. Ningependa kukuuliza huku. Mama yako anaitwa nani?
Zainab.
Zainab, Bi Zainab. Bi Zainab, mambo?
Yeah.
Zainab. Kuanzia leo Haja the Voice, kuanzia leo Haja the Voice ndugu yangu hapa, hatutomuita tena Haja, nitamuita Zainab. Zainab, mbona Asake kajiita jina la mama yake? Eh?
Sasa inategemea, unajua kuna majina fulani unique. Alipo kikike, alipo kiume.
Wewe unajua kikwao Asake inamaanisha nini? Si ajabu Asake inamaanisha Mwantumu katwange kinu. Wewe unajuaje? So
Bana, hakuna noma bana. Stories zote ambazo umezisikiliza chala lulu bana.
Zainabu.
Lulu mzushi mzushi tu. Umezisikiliza stories zote ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo kwenye Kunani ya TBC2 au vipi bana, live and direct kutokea Ujanjani HQ yo.
Yes. Ujanjani HQ. Baba Boke.
Yeah.
Ima. Bwana, mimi ningependa tu kuambia kwamba mwanangu Ima ametoa maadini leo na kila kitu kipo mahala pake.
Unataka kuniambia nini?
Ima baba, Baba Boke. Yeah, bwana usikose tu next week kwa sababu tutakuwa na habari kede kede, na nikwambie tu hii Kunani ya Ujanjani HQ Kunani pale ni kwamba inarushwa kila siku ya Jumamosi saa 5 kamili asubuhi, lakini pia kesho siku ya Jumapili utatupata marudio hapo saa 12 jioni.
Kunani pale. Yeah. Yeah.
Kaa zako kwenye kirunika chako. Lakini pia Jumatatu saa ngapi hiyo ngoma?
Jumatatu tunaruka zetu pale kipande cha saa 7 kamili za mchana. Umeona bana. So kama umemiss labda story hizi ambazo tumekusimulia siku ya leo Jumamosi, unaweza ukatucheki kesho Jumapili ama ukatucheki Jumatatu, mpango mzima saa 7 kamili za mchana.
Yes. Jumapili, Jumatatu saa 7 mchana. Right.
Yeah.
Shout out kubwa sana ziende kwa Ama Beauty TZ, lakini pia shout out nene kwa Daddy Yo. Umenipendezesha sana siku ya leo.
Yeah.
Hapa mate amemtoka sana bwana Upupu mpaka mdomo umekuwa mweupe kwa ajili ya kunishangaa mtoto mzuri, na sijaenda Uturuki, nikienda atakoma.
Unaweza Yeah.
Lakini pia shout out kubwa pia ni kwa mdada ambaye amejua kunipendezesha katika swala zima la nywele, Beautify Saloon. Yes, so hizi ni shout out zangu za nguvu kwao.
Yeah.
Yes, lakini pia tusiache kuzungumzia swala zima la mgahawa Ahlan Bar and Restaurant, inapatikana mjini hapa Masaki.
So
Ukifika tu utatuona tuko opposite kabisa na Secret Hotel, Ahlan Bar and Restaurant.
naongea tena na washikaji zangu wa Nyamwezi kutokea mtaani sasa hivi ambao wanatutazama Dar es Salaam nzima, all over Tanzania, mikoa yote, au vipi bana?
Yes.
Uko zako na Njilinji Mtwara, uko zako Tabora Uyui, au sio?
Mbona na njilinji yuyui, mbona uyuyui?
Uko zako Morogoro huko kwa Shungu, sijui Mlabani huko Mtimbira, Mahenge.
Asante.
Wewe ukidondoka zako town, yani safari yako ya kwanza sema bana, mimi naenda zangu Masaki.
Okay.
Alafu sio tu Masaki. Ukifika Masaki sasa inategemea uko mwenyewe au uko na mtoto mzuri, au sio bana? Washikaji zangu, najua hii kuna miezi fulani, mwezi wa 6 ule unakuwa ushavuna mpunga mwingi sana, umeuza madebe yako ya kutosha, fuba liko mkono wa kushoto huku.
Hao watoto wa Morogoro sasa. Hao watoto wa Morogoro ndio nawazungumzia, washavuna mpunga.
Ushanipata sasa wewe. Ehe.
Okay, aha.
Kwa sasa ukiwa na mtoto unakuja naye hapa Alan Mgahawa.
Lakini huyu naye bwana anawasema sana watu wa Tulosingo, sasa tumetupwa mkono. Ndugu yangu, hata wewe mwenyewe una kila kitu chako kazake 50,000 mfukoni, jitoe mwenzangu, siku moja moja sio mbaya.
Hata wewe unakuja tu
Mapenzi yenyewe wako kuspoil kwanza yupo.
unajispoil, au sio?
Jitoe zako, njoo zako Alan Bar and Restaurant hapo, jilie zako ice cream, rudi kwako.
Uenjoy, upige majuisi na nini.
Jichekeshe chekeshe hapa mwenyewe, upige zako picha, kula ice cream zako
Yeah. Alafu baada hapo unaondoka zako, au sio?
Kitoka hapo Sasa huyu kang'ang'ana na watu wenye mahusiano, yeye mwenyewe yuko single au ndugu?
Bana, kuna noma so. Hakuna noma, so big shout out kwa Evelyn, yeye ni camera person, yuko zetu pale nyuma eh.
Aha. Makini sana, senior, senior.
Huyo ni senior, alafu mtu wa madini pia, imagine. Usitutanie wewe. Yeah, so imekuwa siku poa sana na Instagram, Facebook na Twitter kama kawa ni TBC2 Online.
Yeah. Aha.
Binafsi natumia Haja the Credible on Instagram, Facebook na Twitter. Tuachie maoni yako kwa chochote kile ambacho utafeel.
Yes.
For the first time wanandoa wamedondoka zao town na pindi lao la kwanza.
Lakini kitu cha ajabu ambacho kimenishangaza ni kwamba sisi ni wanandoa, Tumefunga ndoa yetu vizuri, lakini mume huyu hata kunifollow Instagram hujanifollow.
So nini unasema? Una uhakika gani?
Hujanifollow. Bwana, mimi Instagram hapo mjini kati ninapatikana kwa jina la Lady Anna Lulu. Utanipata hapo, mtangazaji wako pendwa kabisa. Ulimi hauna mfupa, hauna nchupa.
Oya, Kunani 2023 tumejipata, au sio?
Ninashusha tu madini. Yes. Iyo.
Kunani 2023 tumejipata.
Tumejipata.
We at.